Mimi leo ni wasihi tu akina mama. Mheshimiwa Rais ameonyesha njia. Amekuwa ni mama mwenye uthubutu. Historia yake wengi tunaisoma. Ni mama ambaye alikatishwa tamaa, lakini leo ndo rais wa Tanzania. Niwaombe mama zangu ambao mko hapa, wanafunzi, watoto, msikate tamaa kina mama. Nyanyukeni kwenda kupambana kutafuta maisha na uchumi wenu. Na kina mama mnapoamua kupambana, angalieni tu mfano wa Mheshimiwa Spika wetu Tulia Ackson, leo ni rais wa mabunge duniani. Angalia tu leo akina Getruda Mongella wameandika historia duniani kwa sababu pamoja na kukatishwa tamaa, lakini waliamua kusonga mbele. Niwaombe akina mama, leo mmepata fedha nyingi. Jana mmekabidhiwa hundi ya mabilioni kwenye wilaya yetu ya Kahama katika halmashauri zote tatu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna baadhi wanasemaga wanaume wengi wakipewa fedha nao wanaenda kuoa nyumba ndogo, lakini na akina mama nao tabia hiyo imeanza. Mimi nimezunguka jimbo katika mikutano 284, nimepokea kesi baadhi ya akina mama wanapopata fedha wanawaacha waume zao, nao wanaanzisha nyumba ndogo. Fedha za mikopo zote zinaishia kule. Sasa niendelee kuwasihi, yanapofika marejesho wanazikimbia familia, yanapofika marejesho wanaanza kukimbia kwa wabunge. Niwaombe sana, fedha mnazopewa nendeni mkazizalishe, nendeni mkazitumie vizuri, nendeni mkashike na familia, nendeni mkashike na watoto wenu, nendeni mkajenge zionyeshe impact kwa halmashauri yetu na familia zenu. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi sana, katika jimbo letu la Ushetu, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Msalala Alhaji Idi Kassim Idi, tumepewa fedha nyingi na Mheshimiwa Rais. Wakina mama hawa, wewe umeona tulikokuwa tumepita, hospitali ya wilaya imekamilika kwa 100%. Akina mama hawa leo wanaenda kujifungua kwa gharama nafuu sana. Madaktari wetu niwapongeze sana kupitia daktari mkuu Asmani Matini. Wanafanya kazi vizuri, wanatibu kwa kuwasikiliza vizuri wananchi. Leo hii madaraja yaliyokuwa kikwazo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa wananchi hawa kupata matibabu, wakiwa mvua ikinyesha madaraja yanajaa maji. Kutoka hapa kuiona Masumbwe, wananchi hawa ilikuwa ni ndoto, wanakuta mto ule umejaa maji. Wakipita hapa kwenda Ulewe, Ilangasika imejaa maji. Wakipita hapa kwenda Ulowa, mto Ubagu umejaa maji. Ilikuwa kama kisiwa kwenye kata hii ya Ubagu. Leo niwahakikishie, wenyewe ni mashahidi. Nenda Mwabomba pale, tayari mkandarasi Mheshimiwa mwenyekiti yuko site, ana bilioni 4.7, daraja linajengwa. Nenda pale Ilangasika, daraja limeshakamilika, muda wowote linafunikwa. Nenda pale Ubagwe, bilioni 4.7 na zenyewe ziko pale, daraja linajengwa. Mheshimiwa mgeni rasmi umeshuhudia. Nenda pale Uyogo na kwenyewe daraja la bilioni 4.3 nalo linajengwa. Nenda pale Ulowa bilioni 5.128 na lenyewe linajengwa. Ni bilioni 18 zinaletwa kwa wananchi wa Ushetu. Ni Daktari Samia mwanamke huyo. Lakini pia mheshimiwa, kwenye maji umeyaona mabomba, na juzi tumezindua kupokea mabomba bilioni 44, vijiji 54, kata 11 zinaanza kupelekewa mradi wa maji wa Ziwa Victoria. Mkandarasi yuko site na kazi inafanyika. Ni wasiwasi wa Ulewe, kwa sababu hapa nimeambiwa kwamba eti wanahofu maji hayatafika Ulewe, hayatafika Burungwa, hayatafika Kabasabini, hayatafika Ubagwe. Niwatoe wasiwasi, baada ya kata 11 mradi unaofuata ni kupeleka kwenye kata 19 zilizobaki na vijiji vyake 58 vyote vinapelekewa maji ya Ziwa Victoria. Niwatoe wasiwasi. Na hapa Ubomba B, mimi ombi langu jengeni nyumba nzuri. Mgeni rasmi, kwenye umeme tulikuwa na changamoto kubwa. Sasa vijiji vyote 112 vimepelekewa umeme vyote, tunaanza kupeleka kwenye vitongoji. Mheshimiwa Rais amenipa bilioni 11 na milioni 700. Nenda pale Kayenze tumetandaza sola 2008 ambazo zinakuja kuingiza umeme wa gredi ya taifa. Utazalishwa pale Nyamilangano kwenye bilioni 1.6 kituo cha kupozea umeme, na utaletwa kwa wananchi wote vitongoji vyote 554. Mpigieni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Wapigieni makofi akina mama wote duniani, na wapigieni makofi akina mama wote wa wilaya ya Kahama. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi, kwa sababu nikianza kuyaeleza mazuri yote, tumejenga shule mpya za kutosha za sekondari, na leo tuna shule moja ya amali ya watoto Yenye vipaji inayojengwa yenye milangano ya bilioni 1.6 imeletwa na Mheshimiwa Rais. Cherehani Sekondari, Mheshimiwa mgeni rasmi, haikuwepo, na hawa watu hamna aliyechangishwa hata shilingi 100, na mkandarasi akajenga kwa kiwango cha chini nikaibomoa, na kwako Chona akajenga kwa kiwango cha chini tukaibomoa. Tunasimamia fedha za Mheshimiwa Rais bila kuangalia na sura. Niwaombe wananchi, barabara zenu zinajengwa. Barabara yenu hii ya kutoka hapa kwenda Bugomba B ina mkandarasi, na ninaibomoa hiyo mbuga ya kwenda Nyarweru ina milioni 370. Mheshimiwa Kulwa ni mashahidi, mkandarasi ameshakabidhiwa. Tunasubiri mvua ikate, barabara tuitoboe. Niwaombe, mji wenu wa Bugomba unaenda kujengwa upya. Mji wenu wa Bugomba umepimwa, barabara zinapimwa, zinajengwa, na Mungu ikiwapendeza na nyinyi ni waaminifu na mtapiga kura nyingi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tutawaletea lami kwenye barabara zenu hizi za mitaa.